Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba ametoa muda wa miezi miwili kwa halmashauri ya Manyoni kutenga eneo kwa ajili ya kuwafidia wananchi ambao maeneo yao yamechukuliwa na serikali kwa ajili ya matumizi mengine. Akizungumza wakati akipokea ripoti ya kamati ya kushughulikia migogoro ya ardhi, Serukamba ameiagiza halmashauri hiyo kuhakikisha eneo hilo limepimwa na kupatiwa huduma zote muhimu kama maji, umeme na barabara, kisha wananchi hao wamilikishwe na kupatiwa hati miliki.
Tutengeneze viwanja kadri tunavyoweza, tupeleke miundombinu, tupeleke maji, barabara, umeme, tusafishe, tutengeneze haki. Alafu wote wanaotudai, nimeona listi yao iko hapa, tuwaite, wewe unadai fidia kiasi fulani, kwa fedha hizi za kwako unaweza ukapata viwanja 10, viwanja 5, viwanja 20. Akikubali apewe viwanja, apewe na hati, aondoke. Atakayesema hapana, mimi nasubiri pesa, aendelee kusubiri pesa. Vitakavyobaki tutaviuza, tutapata fedha ambazo tutazitumia baadhi kutatua migogoro iliyobaki. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nikuombe tupeane muda, mwanze kuandaa hilo eneo na watu wa mipango miji tutengeneze. Mimi nawapa miezi 2.
Awali akiwasilisha taarifa ya kamati hiyo, kamishna wa ardhi mkoa wa Singida Shamimu Hoza amesema kamati hiyo imependekeza wananchi wanaodai fidia walipwe viwanja vyenye thamani ya fedha wanazodai.
Wamiliki wa maeneo hayo walipwe fidia stahiki kwa mujibu wa sheria. Kama mamlaka haina fedha, basi wananchi hao walipwe fidia ya viwanja au maeneo mbadala yenye thamani sawa na fidia iliyoidhinishwa katika jedwali la uthamini lililoidhinishwa na Mthamini Mkuu wa Serikali.
Baadhi ya wananchi wa wilaya ya Manyoni wamesema maelekezo ya mkuu wa mkoa ya kupatiwa eneo maalum la fidia yatasaidia kupunguza migogoro ya ardhi, huku wakionyesha utayari wao kwenye zoezi hilo.
Sisi tumepokea ushauri wa mkuu wa mkoa vizuri, kwa sababu kama tukipewa viwanja vimesafishwa tutavipokea tu. Sisi hatuna shida yoyote. Hela kama zimekosekana basi tupate hizo viwanja vilivyosafishwa na hati unapewa kabisa, inakuwa mali yako. Kwa hiyo sisi tunafurahia sana hilo swala aliyosema. Mimi naona kwa sababu mkuu wa mkoa amebuni ile swala lilikuwa linawasumbua sumbua kila wakati, na sisi hela tumeanza siku nyingi tunadai hizo hazipatikani. Sasa bora hilo litatusaidia kweli. Mimi naona amebuni huo mpango mzuri sana, utatusaidia sisi tunayedai fidia.
Kwa kweli mkuu wa mkoa akatuletea hamasa nzuri sana kwa migogoro ya ardhi. Wamesema wale tunayedai ardhi tutapewa viwanja vingine mbadala. Kwa hiyo umeme utapelekwa, maji yatapelekwa. Kwa sisi tunalipokea vizuri tu. Migogoro nadhani itaisha ya ardhi, watu tutakaa kwa amani. Kwa kweli tumelipokea vizuri watu wa Manyoni, tumefurahi na ujumbe wa mkuu wa mkoa.
Kutafuta eneo ili watu wapelekwe kule kwenda kufidiwa kidogo naliona gumu. Ugumu wake linakuja kwamba hivi itakuwa sio jirani na mjini hapa, kwa sababu maeneo yote ya mjini yana wenyewe, naona eh? Kwa hiyo ina maana watatafuta mbali zaidi watu ndo waende kule. Sasa je, wataridhia? Kwa sababu maeneo ambayo hayana watu ni nje kabisa ya mji, mbali. Sasa hii kidogo italeta shida.
Nikiripoti kutoka hapa katika wilaya ya Manyoni mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.